Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Leo nina taarifa njema kwa ajili yako unayenisikiliza. Leo nakwambia kwamba tubuni kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Narudia tena, tubuni kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Maisha yoyote ambayo hayampi Mungu utukufu, maisha yoyote ambayo ni ya dhambi, maisha yoyote ambayo si matakatifu hayatoweza kukufikisha kokote, wala hautoweza kuiona neema ya Mungu kwenye maisha yako. Kusoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 17 anakuambia hivi kwamba tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na mimi leo nataka nikwambie kwamba tubu kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Maisha ya safari ya kuelekea mbinguni, maisha ya safari ya kuwa mtu mkuu hapa duniani, maisha ya safari ya kupendwa na Bwana wetu Yesu Kristo yanahitaji maisha masafi ambayo hayana uchafu wowote wa dhambi. Ni kweli umekuwa ni mwasi mkubwa, ni kweli umekuwa ni mwenye dhambi kwa muda mrefu, ni kweli umetenda matendo yasiyompa Mungu utukufu, lakini nataka nikuulize, hayo matendo utadumu nayo mpaka lini? Kumbuka, milango ya adui ili aweze kukudhuru na uweze kukosa ufalme wa mbinguni ni pale unapoacha kutubu na kuacha njia isiyompendeza Mungu. Maisha ya hapa duniani, ili uwe salama mikononi mwa Mungu na uweze kulindwa na malaika wa Bwana, lazima uwe tayari kuwa ni msafi na kuacha njia zisizofaa. Maisha yoyote ya kuishi maisha ya kisanamu, ya kuabudu miungu, ya kushika ushirikina, ya kubeba mambo yasiyofaa, kushikilia mambo yasiyofaa ya kidunia, hayatokufikisha popote. Ni kweli umeshikilia dunia, lakini dunia itakufikisha wapi? Maisha ya hapa duniani, ili uwe salama na giza lijitenge na wewe, anza kumtumainia Mungu na kuyaacha mabaya. Usipoacha mabaya, jua unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Leo upo, kesho hujui utaenda wapi. Leo upo, lakini hujui siku ya kuondoka kwako ni lini. Usipoweza kujiandaa na kujiweka salama maisha yako, baadaye utakuja kujuta na kulia na kusaga meno. Leo anza kutafakari njia zako, anza kuchunguza maisha yako. Kwa nini umekuwa ni mwasi? Kwa nini umekuwa ni mtu ambaye unatenda dhambi? Leo acha dhambi zako, mkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili aweze kukuokoa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name.